Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2024, juma la kwanza la kipindi cha Kwaresma mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 18 aya 21 hadi ya 28 na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 aya 20 hadi ya 26. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usizini, na mtu msiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako. Upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, utatupwa gerezani. Amin nakuambia, hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Wapendwa katika Kristo, Yesu ni ukamilifu wa sheria ya Musa. Katika somo la Injili, Yesu anasema kuwa haki yenu isipozidi ile ya waandishi wa sheria na Mafarisayo, hamtaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni, akimaanisha kuwa waandishi wa sheria na Mafarisayo wanapaswa kutambua kuwa sheria ya Musa ilikuwa ya muda tu kwa ajili ya wana wa Israeli kwa lengo la kuwaweka karibu na Mungu, na haki inayozungumzwa katika sheria ya Musa siyo kamilifu. Hivyo ukamilifu wake ulikuja kueleweka kwa watu baada ya kuja kwake Yesu Kristo, ambaye ndiye ukamilifu wa sheria ya Musa. Mtume Paulo anadhihirisha ukweli huu anapoandika barua yake kwa Warumi sura ya 13 aya 8 hadi ya 10 akisema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inayojumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, pendo halimfanyii jirani neno baya, bali pendo ndilo utimilifu wa sheria. Wanafamilia ya Mungu, Kristo Yesu ndiye upendo wenyewe na ndiye utimilifu wa sheria yote. Ndugu zangu katika Kristo, sheria ya Musa ilikuwa tu kama kivuli. Ndiyo maana Waisraeli waliamini kuwa siku moja sheria hiyo itakuja kuandikwa kwenye mioyo ya watu. Rejea kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 13, sura ya 31 aya 31 hadi ya 3 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 6. Siku hiyo ilifika kwa kuja kwake Yesu Kristo, ambaye ndiye Musa mpya au Agano Jipya, na hivyo kuiandika sheria yake mpya kwenye mioyo ya watu, ambayo ni upendo, yaani kumpenda Mungu na jirani kama nafsi yako.
Yesu anatumia mamlaka ya kimungu katika kuzikamilisha na kuziimarisha kanuni ya maadili ya sheria ya Musa. Ndiyo maana Yesu anaonyesha sheria ya kale au sheria ya Musa kwa kusema, mlisikia ilisemwa hivi, na kutoa maana halisi au tafsiri sahihi kwa kusema, lakini mimi nasema hivi. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 22. Kwa kusema msiue, anakubaliana na kile kilicho katika Agano la Kale kuwa mauaji ni dhambi. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 13, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya 17. Lakini anaweka muono mpya katika sheria kwa kueleza kuwa sio matendo ya uuaji tu, bali hata hasira, dharau, ubinafsi au chuki, zote zinaonyesha ukiukwaji wa sheria ya upendo ambayo ni sheria mpya iliyoletwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Pia anaonyesha kuwa yatupasa kila mmoja kupatana na mshtaki wake katika hatua za mwanzoni kabla isijetokea mtu akapelekwa hatua ya juu kabisa ambayo itamgharimu maisha yake. Wapendwa katika Kristo, Yesu anatualika kuachana na maovu yetu na kuacha yale yote ambayo yanatufanya kuvunja uhusiano wetu na wenzetu na hivyo kupelekea hata uhusiano wetu na Mungu kuvunjika. Yatupasa kuacha dharau kwa kuwaita wengine wapumbavu. Mpumbavu ni neno ambalo Kigiriki ilichukua kutoka neno la Kiaramaiki ambalo linamaanisha asiye na akili. Hivyo kumwita mtu mpumbavu ni kejeli na ni kosa. Yesu anatutahadharisha kuachana na dhambi na kusema kuwa tusipoachana na dhambi kama hizo tutatupwa kwenye bonde la moto. Neno moto wa milele ni tafsiri ya Kigiriki ambayo inaonyesha bonde la Gehana lililopo kusini mwa Yerusalemu. Gehana ni neno ambalo kwa tafsiri ya Kiswahili inamaanisha Jehanamu. Bonde hili lilitumika kama dampo kubwa ambalo takataka zilichomwa mara kwa mara. Wapendwa, Yesu alitumia taswira hiyo kuonyesha uhalisia wa kutisha wa motoni. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1034 hadi 1035. Hivyo kututahadharisha ili tusije tukaingia huko na kuteseka milele. Tunapaswa kujitahidi kuachana na dhambi za aina yeyote ili tusiweze kuangamia katika bonde la moto wa milele. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 18 aya 21 hadi ya 25, tunaona jinsi Mungu asivyopenda mtu muovu kuingia katika bonde hilo la motoni na kuteseka milele, bali anamtaka kubadilisha njia yake mbaya ili kuweza kuepuka adhabu kama hiyo. Na kutokana na upendo wa Mungu, dhambi zote alizokwisha fanya mtu huyo zitafutwa na hivyo atahesabiwa haki. Pia Mungu anatoa mwaliko kwa wale ambao wanafuata njia nyoofu kuto kujipofusha kwa kuacha kutenda mema na hivyo kubadili njia yao nyofu na kwenda katika njia mbaya, kwani nao wataangamizwa milele na hata matendo mema waliokwisha kuyafanya kabla hayatahesabiwa. Wanafamilia ya Mungu, katika kipindi hiki cha Kwaresma tumuombe Mungu atusaidie tuweze kuishi kadiri ya sheria yake iliyo kamilifu kwa kuziacha njia zetu mbaya na kumrudia yeye. Ni katika kufanya bidii kwa kuishi kadiri ya sheria ya Mungu tutaweza hata kumlilia Mungu ili atusamehe dhambi zetu, na pale tunapoanguka kwa kulia kama mzaburi katika wimbo wa katikati tukisema: E Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, E Bwana, nani angesimama? Rejea Zaburi ya 130 Aya ya 3. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Givens Walter Matanda kutoka Jimbo Katoliki la Mahenge, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.